Ya kupokea bendi hii ambayo inaongoza masuala barabarani. Wapo hapo ni msafara wa pikipiki maarufu kama bodaboda, nao wakiwa wanaingia katika.
Rais Kikwete ametoa agizo hilo wakati akihutubia mamia ya wananchi, viongozi wa jeshi la polisi, wasafirishaji na wadau wanaojihusisha na kupiga vita ajali barabarani katika uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Tangamano katika jiji hili la Tanga, ambapo imebeba ujumbe wa mwaka huu, endesha salama, okoa maisha.
Wanatakiwa wafanye kazi yao kwa uadilifu, bila ajizi, uzembe wala rushwa. Wamiliki wa vyombo vya usafiri nao, wenye malori, mabasi, pikipiki, baiskeli, bodaboda, wanapaswa kuhakikisha kwa wakati wote vyombo vyao viko katika hali nzuri ya kuweza kusafiri barabarani. Lazima viwe vinakidhi vigezo na viwango vya usalama barabarani ili visihatarishe maisha ya watu na mali inayobebwa na vyombo hivyo. Vinapokuwa kwenye hali mbaya, ndio sababu pia nyingine ya ajali. Vivyo hivyo, na hasa madereva wanapaswa kuwa mstari wa mbele, ndio wanatakiwa kuongoza katika kutii sheria ya usalama barabarani. Wazingatie na kuheshimu alama za barabarani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani nchini, Mheshimiwa Pereira Slim, amekemea wasafirishaji wanaoendelea kuvunja sheria za usalama barabarani na kuagiza kuwa sheria haitasita kuchukua mkondo wake kwa yeyote ambaye atakiuka sheria na taratibu zilizowekwa.
Katika makosa ya kibinadamu, Mheshimiwa Rais, makosa yanayoongoza ni mwendo kasi, kuyapita magari mengine pasipo na tahadhari, uzembe wa wapanda pikipiki, kutotii sheria, kupakia zaidi ya abiria mmoja na kutovaa kofia ngumu, uzembe wa wapanda baskeli, uzembe wa watembea kwa miguu, madereva kuendesha magari wakiwa wametumia vilevi, ubovu wa magari na kadhalika.
Maadhimisho ya mwaka huu tutatoa mafunzo kwa madereva bodaboda 300, tutaendesha mafunzo kwa walimu 200 kutoka katika wilaya zote za mkoa huu, kupima ubora wa magari na kupima afya za madereva nchini. Katika yote haya tunashirikiana wadau mbalimbali wa usalama barabarani. Aidha, tumeandaa mkutano mkuu wa usalama barabarani nchini ambao tumewaalika viongozi wa usalama barabarani kutoka nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Malawi na Zanzibar.
Awali, mkurugenzi wa Radio 1 Stereo Deogratius Rweyunga, kabla ya kukabidhiwa cheti maalum cha kutambuliwa kwa kampuni ya ITV na Radio 1 kwa kuhamasisha jamii kukabiliana na ajali za barabarani, ameshukuru sana mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi nchini na kampuni ya mawasiliano ya simu ya Vodacom kwa kutoa ushirikiano unaowezesha kutoa taarifa za makosa yanayochangia ajali hizo.
Tunaenda mwaka wa 5 sasa tukiwa ni washirika wa pamoja, na tumekuwa tukitumia vyombo vyetu kuweza kutoa habari, kuhabarisha umma nini cha kufanya pale wanapokuwa katika vyombo vya usafiri, wanapoona dereva anaenda katika mwendo ambao utahatarisha maisha yao. Na hivi karibuni kwa kushirikiana na wenzetu wa Vodacom Tanzania tuliweza kutangaza namba 0800757575, namba ambayo wale ambao wako katika vyombo hivi vya usafiri hasa mabasi waweze kututumia ujumbe mfupi na kutupigia vile vile kutuambia wako kwenye basi fulani linaenda mkoa fulani likiwa na namba fulani. Basi wanapokuwa wanatupa taarifa hiyo, sisi tunawasiliana na wenzetu wa trafiki makao makuu ambao wana mtandao mkubwa nchini, na wenyewe wanawasiliana na mkoa husika, na basi lile linaweza likakamatwa kwa wakati mwafaka.
Kutoka hapa jijini Tanga ni William Mgazija, ITV.